Mara baada ya kutugea kichambo chetu kizito mwanamama Zari the Boss Lady kutokea South Africa, sasa kilichobaki ni yeye tu kuenjoy na huyu bro ambaye sasa hivi inasadikika ndio jamaa ambaye anamfanya yeye anaenjoy. Sasa moja kati ya kitu ambacho leo mimi nimekigundua, ukitaka kuamini wabongo bwana wako na unafiki mwingi, ni kama vile tu ambavyo Zari the Boss Lady mwenyewe alisema kwamba wabongo bwana mnapenda sana kufuatilia Mission Town za watu alafu mnaboa kiukweli, na akasema pia mbona ndugu zetu Uganda hawako hivyo. Sasa wabongo kutokana na kwamba ni watu ambao hawachoshagi na hizi mambo, leo kuna clip ambayo Zari the Boss Lady tena amerudia kuifanya ambayo inaendana na lile tukio ambalo alilifanya juzi, and then watu wakaleta vichambo vingi sana hadi ndugu yangu Juma Lokole akaiposti ile clip na kusema sasa Isdingo, anasema Isdingo is back kwa ile kile kitu ambacho Zari aliweza kukionyesha, kwa sababu tunafahamu kama Zari alikuwa na mwanaume wake yule pale katikati ameenda naye, baadaye tukawa hatumuoni tena. Kwa hiyo watu wana count number za mahusiano ya Zari the Boss Lady kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe amekuwa anapenda kuweka public. Sasa hivi yuko na ujamaa mwingine ambaye sasa hivi ndio jamaa ambaye anaonekana naye kuwa naye karibu sana, amekuwa akimdekea, wakikumbatiana sana. Kilichobaki tunasubiri tu kuona zile mambo ambazo tuliziona akiwa na yule bro ambaye lile penzi limesumbua sana miezi fulani hapo katikati, mwezi wa pili fulani wa tatu hapa nafikiri kulikuwa kukaliki bwana, time ambayo Chibu pia alikuwa anatupelekesha moto ile mbaya kati yake yeye pamoja na Zuchu ile kuelekea Valentine. Nafikiri unakumbuka vizuri namna ambavyo tumeweza kutesana kupitia social network. Kwa hiyo wabongo sasa hivi wamehama side. Nimeona wengi sasa hivi wanasema Zari bwana unaendana sana na huyu bro hapa. Watu wanasema sasa hivi Zari anaendana sana na huyu mwamba ambaye ameweza kuposti tena kwa mara nyingine hii clip wakiwa wamekaa zao sehemu, wametoka out, wameenda kuenjoy pia. So kuna jamaa hapa anasema kiukweli mnaendana sana, na huyu ni mmoja kati ya wale wengi ambao wamependa hii couple hapa. And by the way pia wakati naendelea kukufahamisha juu ya hii story, ningetamani pia wewe uweze kuniandikia pia ujumbe wako hapo chini kupitia press ya maoni. Anzeni mimi nitapita nayo pia vile ambavyo we uko na mtizamo wako juu ya hili jambo ambalo ameweza pia kuliposti mwenyewe The Boss Lady kupitia ukurasa wake, na ameona isiwe kesi kwa na kuonyesha basi ni kwa namna gani Watanzania wameweza kuvutiwa na hili jambo hili hapa. So wewe pia unaweza kuzungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down. As I told you before pia kwamba niko na happy pia nikiona kile ambacho utakuwa umeniandikia kupitia press ya maoni hapo down juu ya ujumbe ambao Zari leo ameamua kutuletea bwana. Huyu ni moja kati ya mabro ambao sasa hivi huenda itakuwa furaha ya The Lady kwa sababu amekuwa kama single fulani hapo katikati, lakini huenda alikuwa na mahusiano yake ila alikuwa private fulani hivi. Hasa juzi kutokana na kichambo ambacho alikitoa na watu wengi tukawa tunaamini huenda tusione tena hizi clip, lakini Zari ameonyesha pia kwamba anaweza akaishi maisha yake bila kuogopa mtu yeyote. Kuna bro ambaye uliniandikia pia kupitia press ya maoni hapo chini ukasema hivi ndivyo mimi napenda kuona mtu unaishi bila kuogopa watu, yani unafanya kile ambacho kinakupa furaha. Kwa hiyo The Boss Lady pia ni moja kati ya wanawake ambao wameamua kufanya kwao ama kuishi maisha ambao wao yanawapa furaha bila kujali what is day mnazungumza vitu gani au wakwe, kwa sababu huku Bongo ndiko tuliko wakwe sisi. So ni kama kila tukiona Zari yuko na mwanamke tunajitahidi pia kuleta vikwazo ambazo huwa wengi nimegundua pia wanadhani kama kuna time ambapo Zari the Boss Lady na Chibu wanaweza wakarudiana fulani hivi. That's why pia utaona kama kuna vitu huwa zinakuja zinazungumzwa na watu wengi kwa sababu huwa wanaona kama Chibu maybe haoni na vitu kama hizo hapo. Just imagine kama kuna ambapo The Boss Lady na Chibu mwenyewe wataamua kurudiana itakuwaje huku kwenye mitandao za kijamii? But nafikiri pia ni kitu kigumu kwa sasa kuweza kujitokeza, na that's why pia Zari amekuwa akichange baadhi ya wanaume na hatujui kwa nini anakaa nao kwa muda mfupi alafu zeni wanaondoka. Tunasubiri kuona mwisho wa bro wetu hapa itakuwa ni lini, then yeye pia aweze kuondoka na kumwacha The Boss Lady akiendelea pia na maisha yake, kwa sababu imekuwa ni kama mchezo fulani hivi. Kwa hiyo inaweza kujitokeza pia jamaa akaamua kuondoka na kumwacha pia The Boss Lady akiendelea na maisha yake. Hizi mambo zinatokea sana kwa ndugu zetu huko South Africa, kwa Zari the Boss Lady mwenyewe. Huyu pia ni jamaa ambaye alikuwa naye pale Kidimbu ile time ambapo amekuja hapa town. Na sasa hivi tunaona hivyo.